Na leo basi tuko na meza ya biashara ambapo tunaangazia kwamba kuna aina mpya ya mashine za kuuza maziwa nchini Kenya ambazo zinasababisha kazi kubwa kuwa rahisi kwa wafugaji kuuza maziwa yao na kupata faida kubwa, huku wateja nao wakifurahia bei nafuu ya bidhaa hiyo. Lakini ubunifu huo umezua maswali kuhusu usafi wa maziwa hayo na athari kwa afya ya watu. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi yuko tayari kutuarifu.
Mashine za kudodosha bidhaa maarufu kama ATM nchini Kenya zinauza bidhaa mbalimbali kuanzia mafuta ya kupikia, maji na sasa maziwa. Amos Njeri, mfugaji na muuzaji wa maziwa kutoka kaunti ya Kiambu, huanza siku yake mapema asubuhi kwa kusafisha mazizi ya ng'ombe, kisha anawalisha ng'ombe hao na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na afya nzuri. Hatimaye anawakamua kwa kutumia mikono kwa usaidizi wa wafanyakazi. Kisha maziwa hayo yanachujwa na kumwagwa kwenye mitungi mikubwa tayari kuuzwa. Maziwa mengi huuzwa kwa wauzaji wa rejareja ambao nao wanayauza kwa wateja wa kawaida kwa kutumia mashine maarufu ATM. Amos Njeri anaeleza.
For now ndĩrakama ng'ombe 7, ndĩrakama rita 210 na o ng'ombe o ng'ombe ĩgĩnjagĩra kuma rita 25 to 30, na rita ĩmwe nyendagia ciringi 50 kũrĩ andũ arĩa nyendagĩria, andũ arĩa mendagia na ATMs, na nĩ kwĩ amwe maiyagĩra gũkũ mũciĩ na kwĩ amwe ndwaraga.
Kwa sasa ninakamua ng'ombe 7. Ninakamua karibu lita 210 za maziwa kwa siku, na kila ng'ombe hutoa kati ya lita 25 na 30 ambazo nauza kwa shilingi 50 kwa kila lita. Ninawauzia zaidi wale wanaouza kwa kutumia mashini za ATM. Kuna wale wanaokuja kununua nyumbani kwangu na wengine ninawapelekea. Ninatengeneza karibu dola za Marekani 105 kwa siku, na pesa hizo zimesaidia katika kutunza familia yangu, kuwapeleka watoto wangu shuleni na pia katika kujikuza kimaisha mimi binafsi.
Na mĩkaga almost kuma 10,500 per day. Mbia icio nĩ cindeithĩtie gũkũria bamĩrĩ yakwa, gũthomithia ciana ciakwa na.
Mashine hizo za kuuza bidhaa zinaendelea kuongezeka kote nchini Kenya. Watu wanapendelea bidhaa kutoka kwa mashine za ATM kwa sababu ya unafuu wa bei. Wenye maduka nao wanazipendelea kwa sababu ni rahisi kutumia, kuzitunza na hazitumii nishati nyingi. Maziwa hayo huhifadhiwa kwenye friji nyuma ya mashine ambayo imefungwa kama njia ya kuzuia wizi. Mteja anapofika dukani, mmiliki huweka kiasi ambacho mnunuzi anataka na ATM hutoa maziwa moja kwa moja. Hii inapunguza utangamano mwingi kati ya muuzaji na mnunuzi na hata kuzuia uchafuzi wa bidhaa yenyewe.
These ATMs, they are automated, and that is a software.
Hizi ATM zinajiendesha, yaani zina programu ambazo zimewekwa ndani ambapo maziwa hujitoa yenyewe moja kwa moja. Sio lazima kuchota maziwa kutoka kwenye tanki. Faida ya ATM hii ni kuchanganya wateja wote. Uwe mteja wa shilingi 10, shilingi 20, lita 1, lita 10, iwe kiasi gani, wateja wanataka uwahudumie wote bila kubagua.
Sofia Ali amekuwa akitumia maziwa kutoka kwa mashine hizi kwa zaidi ya miaka miwili sasa.
The milk from the ATM is very reliable because 1 liter of milk from the ATM is 60 shillings.
Maziwa kutoka kwa ATM ni ya kutegemewa sana kwa sababu yanauzwa kwa shilingi 60 kwa lita, ikilinganishwa na maziwa ya dukani ambayo ni shilingi 120 kwa lita.
Compared to the milk from the shop, it's 55, which is 500 ml, which a liter will be 120 shillings, right?
Kwa hivyo ni nafuu zaidi, na unapopika chai na maziwa haya kwa kweli ni bora zaidi kwa sababu hayana kemikali za kuyahifadhi na wala hayajatiwa maji.
So
Hata hivyo, mashine hizi za kuuza maziwa zinaweza kuhatarisha afya ya binadamu, kwani hali ya usafi ya vifaa vya kubeba wakati mwingine haikidhi viwango vilivyowekwa na sheria ya bodi ya maziwa ya Kenya, kulingana na Martin Njagi, afisa wa ubora wa bidhaa.
Now you find that many of the farmers, especially here in Kenya, they have not adopted the food grade materials.
Sasa unapata kwamba wakulima wengi hasa wa hapa Kenya bado hawatumii vifaa vinavyozingatia ubora wa chakula, na hivyo wanaishi kutumia vifaa vya plastiki ambavyo si safi hata kidogo, kwa sababu kwanza huwezi kuvisafisha vizuri, na hata kwa kutumia maji ya moto au hata sabuni.
So they end up using the plastic handling containers that are not hygienic at all, and you cannot be able to guarantee the hygiene. Because one thing, you cannot be able to clean them sufficiently using even hot water and even
Lakini licha ya onyo kutoka kwa maafisa wa afya, umaarufu wa mashine za kuuza bidhaa kama maziwa unazidi kuongezeka nchini Kenya, huku wakulima na wateja wanaonunua bidhaa zao wakisema ubunifu huo umepunguza utangamano usio wa lazima pamoja pia na kupunguza gharama ya maisha kwa kiasi kikubwa. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.